A miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are the miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Oh, your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Say your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Miracle worker, miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Come and do a miracle today. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. What a miracle working God. Your name is Yahweh. We say your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. We say your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. We say your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Destiny changer. You are the destiny changer. Come and change a destiny today. Come and change a destiny today. Oh, your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Say your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Tukufu na heshima zimrudie Mungu. Ni siku nyingine njema pia ambayo tunataka kumshukuru Mungu na kumuinua pamoja kwa sababu ya wema na ukuu wake. Kweli kabisa, kama vile mwimbaji anasema your name is Yahweh, na tunamwambia kwamba aje na atende muujiza siku ya leo. Vivyo ndivyo tunavyohitaji, na ninaamini kila mahali ulipo, hata wewe unahitaji muujiza Mungu akaweze kutenda juu ya maisha yako mchana na usiku wa leo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na ana uwezo na pia ana nguvu za kutenda muujiza. Wakati ambao tunamuimba ama tunaimba wimbo huo, ni kusema ya kwamba tunahitaji Mungu zaidi ya mambo mengine yote.
Kwa maana Mungu akija katika maisha yetu mambo lazima yataweza kubadilika. Majina yangu ni yale yale, Bishop Francis Mûirûrî, kanisa ni Holiness of Christ, Kiambu Thindigua, na ninataka nikuletee ujumbe ya kwamba Mungu hunyamaza, na ninaamini ya kwamba wakati mwingine katika maisha yako labda ushamuita, labda ushaomba, labda ushatoa, labda ushafanya mambo mengi ili Mungu aonekane katika maisha yako, lakini ukapata ya kwamba ni kipindi na ni wakati wa Mungu kunyamaza. Unaweza hata ukatoa your sacrifice, lakini ukawa ni wakati wa Mungu kunyamaza. Unaweza ukatoa hata sadaka zako, unaweza ukatoa fungu zako za kumi, lakini ukawa ni wakati wa Mungu kunyamaza. Ningelipenda nikutie nguvu na nikuambia kwamba sio wewe peke yako Mungu ashanyamazia katika maisha. Ni watu wengi sana Mungu alishanyamaza, lakini baadaye waliona mkono wa Mungu. Maana kunyamaza si kusema ya kwamba amefunga macho yake, bado anaona na bado anajua kile atafanya. Kwa hivyo ndugu na dada yangu, mahali popote unaponitizama, mahali popote unaponisikiza, ningetaka nikuambie kwamba hata kama amenyamaza, jicho lake linaona ama macho yake yanaona na mawazo yake yanakuwazia mema, na ni lazima atajidhihirisha katika maisha yako, maana anaitwa Mungu awezaye na pia aishie. Na ningetaka tuliangalie neno la Bwana katika kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza ni 22, na ningetaka tuweze kusoma mstari wake wa kwanza na mpaka mstari wake wa tatu pale, na ninaamini ya kwamba utajengeka na utabarikiwa mahali popote ulipo. Karibu sana. Neno linasema, basi Daudi akaondoka huko akakimbia pango la Adulam, na ndugu zake na watu wote wa ukoo wa baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili unasema ya kwamba na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki na kila mtu aliyekuwa na deni na watu wote wenye uchungu wa mioyo, wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walikuwa kama watu 400. Mstari wake wa tatu na ndio nataka kukataria sana. Mstari wa tatu unasema ya kwamba kutoka huko Daudi akaenda Mishpa na Moabu, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali wakubalie baba yangu na mama yangu watoke huko waliko wakae kwenu hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Hili ndilo neno la Bwana ambalo ningetaka tuweze kuliangalia siku ya leo, mimi pamoja na wewe. Na huyu ni mtumishi mmoja ambaye alipendwa sana na Mungu ambaye anaitwa Daudi. Na wakati mwingi sana mimi maisha yangu ama maisha haya nayalinganisha na maisha ya mtumishi huyu ambaye anaitwa Daudi ama David ukipenda. Daudi ni mtu ambaye alizaliwa wakati ambao hakukuwa kunatakikana mtoto kwa nyumba ya Yese. Na ninajua kuna watu ambao walikuja duniani kama Daudi, ya kwamba sio wazazi waliopanga uingie duniani, lakini ni Mungu aliona ni vyema uingie. Watu wengine hutumia hata madawa ya family planning ili wasiweze kuleta watoto duniani, lakini if Mungu amesema ni yes, nobody can say no. Kwa hivyo kuna watoto ambao huzalika ama hukuja duniani sio kwa sababu ya mapenzi ya wazazi, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu wale watoto waje duniani. Pia hata mimi na wewe hatujui kana kwamba tulipokuwa tunazaliwa kuna makubaliano yalikuweko baina ya wazazi wetu, ama tulikuja tu kwa sababu wazazi wetu walipatana na wakawa na vitendo ama matendo yale yanafanyika kwa watu wawili wazima ambao wanapendana kama mke na mume. Kwa hivyo ukapatikana mahali pale, ama mimi nikapatikana. Kwa hivyo hatujui vile ambavyo tuliingia duniani. Daudi alijipata duniani kwa muda ambao mzazi wake ambaye anaitwa Jese hakuwa anatamani mtoto mwingine, na Biblia inasema ya kwamba Daudi akawa mtu wa kutengwa na akawa mtu ambaye alipitia maisha ambayo tunayaita maisha ya rejection. Alikataliwa akiwa ndani ya tumbo, na hata wakati alikuja duniani pia akaendelea kustruggle kwa sababu ya hiyo spirit ya rejection. Kwa Kwa hivyo wakati ambao David alikuwa akiendelea na maisha yake tangu utotoni mwake, alipitia mambo mengi na ya kumvunja moyo kwa sababu ya kuwa hana kibali kwenye familia. Alikuwa na roho ya kukataliwa, alikuwa na roho ya kutengwa, alikuwa na roho ya kuchukiwa, alikuwa na roho ya kuonewa. Maana wakati wowote spirit ya rejection inafanya kazi, mtu huanga anafuatwa na hayo maroho, kuonewa na pia maroho ya hasara, kwa sababu hao watu ambao wanakupinga ujue ndio wamebeba baraka yako. Na hii hapo ndipo shida inapitia ama inakujia kwa watu wengi ambao waliingia duniani bila kibali, kwa sababu yule mzazi, Biblia inasema ndiye Mungu wako wa pili. Kwa hivyo yule mzazi anapotamka baraka, na ndio maana unaona ya kwamba mtu ambaye anaitwa Isaac anamuita mtoto wake, anamwambia kwamba nenda uwinde ili niweze kukubariki. Maana mzazi ana mamlaka ya kutamka baraka katika maisha yako. Na watu wengi ambao wanasumbuka na wanateseka siku ya leo, unaweza ukawa na baraka ya nyumba ya Mungu, unaweza ukawa na baraka ya mtumishi kama mimi, lakini hauna baraka ya mzazi. Na baraka ya mzazi ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako, maana yule mzazi ama mtu yule ambaye amesimama kama mzazi katika maisha yako. Maana ninaamini ya kwamba kuna watu ambao wengine walizaliwa hawajui wazazi wao, kwa maana labda waliaga kabla. But ningetaka ukumbuke ya kwamba kuna msichana ambaye alikuwa anaitwa Esther. Wazazi wake walikufa zamani, alilelewa na anko yake ambaye anaitwa Mordekai. Lakini kwa sababu Mordekai ndiye alikuwa amesimama kama baba, ndiye alikuwa amesimama kama mzazi wa Esther, aliweza kutamka baraka ya kibali. Na wakati alitamka baraka ya kibali, Esther aliolewa na mfalme anaitwa Ahasuero. Kwa hivyo kuna watu ambao Mungu amesimamisha in our life wasimame kama wazazi katika maisha yetu, wasimame sehemu ya mzazi. Na hao watu ni muhimu sana. Wanapotamka baraka katika maisha yetu, tunapata kufungukiwa na milango. Mtu ambaye hana baraka ya mzazi anakuanga na kitu ambacho kinaitwa mikosi. Na kwa hivyo kila mahali unaenda unapata ya kwamba kuna mikosi inakufuata, kuna mambo ambayo hayafanikiwi. Unajaribu hili linakataa, unajaribu hili linakataa, kwa maana hata shetani mwenyewe anajua ya kwamba hauna baraka. Kwa hivyo Daudi alijipata katika mambo mengi ambayo ni ya kutatanisha, mambo mengi ambayo alikuwa anamvunja moyo every time, kwa maana hakuna mtu ambaye alikuwa ametamka baraka katika maisha yake. Biblia inatuambia kwamba kuna wakati ulifika Mungu akataka kumtetea Daudi na kuonyeshana ya kwamba Daudi ni mwana ambaye alikuja duniani Mungu akiwa anajua. Kuna kitu ningetaka uelewe, licha ya kuwa mzazi hakujui, licha ya kuwa mzazi hana baraka yako, licha ya kuwa mzazi anasema ya kwamba siwezi tamka baraka, kuna mmoja ambaye anaitwa Jehova. Unaposhikamana na Mungu vizuri, unapoingiana na Mungu, unapokubaliana na yeye, Jehova ndiye ataongea na wazazi. Jehova ndiye atazungumza na hao waliokukataa. Na ndio maana unaona wakati huu ambao ninasoma haya maandiko, Daudi ni watu wao wamekuja sasa kumtafuta kwa sababu shida imetokea, na wakatambua ya kwamba David kuna mahali alipo, wote wakaenda. Biblia inasema wazazi wa Daudi, watu wa kina Daudi, watu wa ukoo wao, watu wa familia, watu ambao walikuwa kijijini, watu ambao walikuwa chini, watu ambao waliona ya kwamba hatuko mahali pazuri, na wakajua kwamba maisha yao yako hatarini, walikimbilia kwa Daudi na ili wakaweze kutafuta msaada. Hii inatuonyesha namna gani? Hii inatufundisha ya kwamba unaposhikamana na Mungu, maana kuna kitu kinanipendeza katika maisha ya Daudi, ya kwamba kuna mahali anasema ya kwamba wakati wazazi wangu walinikataa, ndugu zangu na mama yangu wakanikataa, lakini anasema ya kwamba nilianguka mikononi mwako Jehova, ulikubali kunipatia mikono yako ili niangukie kwenye hiyo mikono yako. Na ndio maana unaona Daudi wakati mwingi anazungumza, hazungumzi yeye na familia, wakati mwingi anazungumza yeye na Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, nitainua macho yangu nitazame wapi? Nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Kwa maana Daudi alikuwa anajua ya kwamba aliyemsaidia tangu kuzaliwa, ambaye ametembea na yeye miaka hiyo yote, ni Mungu pekee ameona katika maisha yako. My friend, unaweza ukaangalia nyuma yako ukaona ya kwamba kichochote ambacho uko nacho sio urithi wa mzazi.
Ni kile ambacho Jehova mwenyewe amekupatia. Kwa hivyo ushirika wako na Mungu unapoingiana vizuri, naye ataendelea kukuinua. Jambo lingine, atakutetea kwa waliofanyika maadui wako, atakutetea kwa wanaokuonea, atakutetea kwa hao ambao wanaona ya kwamba kama haufai kuwa vile ulivyo ama kuwa duniani. My friend, kuna Mungu ambaye ana haja na maisha yako. Kuna Mungu ambaye ana haja na vile unaendelea every day. Kuna Mungu ambaye ana haja na wewe uishi, kwa sababu hakukuleta duniani bila mpango. Mzazi anaweza akawa hana mpango, na ndiyo maana unaona ya kwamba wakati mwingine wazazi huita watoto majina. Anaweza akamuita mtoto majina hata ya wanyama. Kuna wazazi wanaita watoto wao maraya, kuna wazazi wanaita watoto wao wezi, kuna wazazi wanabandika watoto wao majina, na mzazi bila kujua ya kwamba ulimi wake una nguvu na mamlaka, na unaweza ukamfanya yule mtoto awe kama vile umesema. Ukimuita punda, yule mtoto anaweza malizia kuwa chokora, anaweza malizia kuwa wale watu wanabebea watu mizigo, kwa sababu wewe ndiye ulimbariki na baraka ya kubeba mizigo, ulimbariki na baraka ya kufanyishwa kazi ngumu, ulimbariki na baraka ya kumfanya ateseke maishani. Kumbuka, punda hahurumiwi. Kwa hivyo kama ushawaitwa punda, kama ushawaita mtoto wako punda, lazima wewe mwenyewe ujifungue tokana na yale maneno ambayo uliitwa. Wengine waliitwa ng'ombe. Ng'ombe ni ng'ombe, ng'ombe ni kitu cha kufinyiliwa tena. Unaona ya kwamba inakamuliwa kila wakati, na mambo ya ng'ombe mengi haikuwagi mazuri, mahali inalala, mahali inakaa. Kwa hivyo kama ushawaitwa ng'ombe, angalia maisha yako. Unaweza jipata ya kwamba kuna maisha ya ng'ombe unaishi kwa sababu ya yale majina ambayo uliitwa. Kuna watu ambao waliitwa umbwa, wakaitwa maraya. Ukiangalia maisha yako unaona ya kwamba kuna mahali yanaelekea, kama maisha ya umbwa. Maisha ya umbwa ni maisha ya kutangatanga, maisha ambayo hayatulii. Kwa hivyo unapata ya kwamba hauna kutulia katika maisha, una kutangatanga, unaenda sehemu hii na ile nyingine. Ukiajiriwa kazi hapa unavutwa, unaenda pale pengine, unaenda pale pengine, tena unapata hakuna heshima. Kumbuka ya kwamba umbwa hata kama imetulia vizuri, ionekane tu na mtu anachukua tu jiwe, ama hawa vijana wadogo, anaweza akachukua jiwe tu na kurushia nini umbwa. Kwa sababu ya nini? Haipewangu heshima na watu wote. My friend, ningetaka nikwambie kwamba majina tuliyoitwa na wazazi, watu ambao walikuwa na authority juu ya maisha yetu, yanaweza ya kutufanya tu struggle na tuteseke maishani. Kwa hivyo David alijipata ya kwamba hana kibali na anateseka, anasumbuka. Mungu akampatia kibali, akaingia kwa nyumba ya mfalme ambaye anaitwa Sauli. Lakini hata wakati aliingia kule, kwa sababu hana kibali, yule naye Sauli alipomuona akaanza kumchukia Daudi, akamuona akiwa mtu ambaye hafai kuishi. Kumbuka ya kwamba baba yake ndiye alikuwa amemrushia David roho ya kuonekana ya kwamba hafai kuishi, kwa sababu wakati David alizaliwa baba yake hakuwa anataka mtoto, na hiyo ndiyo sababu alikuwa anamwambia aende akalishe kwenye kichaka ambacho anajua kina wanyama, ili yeye mwenyewe asimwage damu ya Daudi. Lakini Daudi aliwe na wanyama huko msituni ama huko kichakani. Lakini kwa sababu ya kushikamana na Mungu, Mungu Biblia inasema ya kwamba alimpa uwezo wa kuua dubu, alimpa uwezo wa kuua simba, alimpa uwezo wa kutomboa kwenye hicho kichaka, kwenye hiyo wilderness, kwenye huo msitu. David alipata nguvu ya kushinda hata kama alikuwa kijana mdogo. Hii inatufundisha nini? Unapomtegemea Jehova, haijalishi ni nini kitakuja katika maisha yako, kikitaka kuangamiza maisha yako, Jehova atakushikilia. Kitambo watu wajue wewe ni nani, Mungu atapigana vita vyako, Mungu atakuonekania, Mungu atakutetea, Mungu atakusaidia. Kwa hivyo hapa nimekuja ili niweze kukuambia kile kitakusaidia in life ni kuwa na ushirika mzuri na Jehova, ni kuwa na ushirika mzuri na Mungu, kwa maana ushirika wako mzuri na Mungu ndio utafanya maisha yako yawe sawa. Daudi akiwa kwenye uwanda wa Adulam, wakati ambao alikuwa anakimbizwa na Sauli na akatorokea kwenye hiyo cave ya Adulam. Wakati aliingia kwenye hiyo cave, wapendwa, David aliishi kwenye caves, aliishi maisha ya kuhamahama, maisha ya kutoroka miaka zaidi ya 15. My friend, maisha ya kujificha.
Maisha ambayo hana amani, maisha ambayo angesema ya kwamba hapa ndiyo kwangu. Kwa maana Sauli alikuwa anamtafuta ili aweze kumuua, lakini tumeona roho ya kuuliwa ilikuwa imetokana na baba yake. Maana there is time walikuwa wanataka kuua mama ya Daudi, lakini Biblia inasema ya kwamba kwenye historia inasema ya kwamba kwa sababu Yese alikuwa mtu mkubwa na ndiye alikuwa mwanasheria, akasema hapana, huyu mke na asiuliwe. Kwa hivyo akamspea, lakini wakasema ya kwamba atakayemzaa huyo ndiye atapatana na mambo. Wapendwa, there is God in heaven. Unaweza ukawa, my friend, kuna roho ambayo ulirushiwa na inafanya kazi juu ya maisha yako, but Mungu atadili na hiyo roho mpaka aone ya kwamba imeshindwa. David aliteseka, alisumbuka, lakini one day Mungu akamtuma nabii wake ambaye anaitwa Samueli, akamwambia enenda kwa nyumba ya Yese, kuna mtu ambaye nimejichagulia awe mfalme badala ya Sauli. Beba pembe yako na mafuta uende ukamfagie mafuta. Wakati ambao alifika kwa Yese, Biblia inasema ya kwamba Yese akaweka vijana wake kwenye laini ili waweze kutiwa mafuta, lakini wakati ambao Samuel aliinua pembe yake amwagie mafuta, yule wa kwanza mafuta ikakataa, yule wa pili mafuta yakakataa. Wapendwa, mafuta iliwakataa wote, lakini aliyekuwa ametengwa. Imagine hata wakati huu, kwa sababu ya hiyo roho ya rejection, hata wakati Mungu amesema aite vijana wake wote, hakumuita Daudi. Kwa sababu ya nini? Vile alikuwa amemtenga, pia hangelipenda hata baraka ya Mungu imshukie. Kumbuka ya kwamba huu sio wakati wa Yese kubariki watu wake, huu ni wakati Mungu ametuma nabii, lakini Yese anahakikisha Daudi hatakuwa hapa ili asipokee hata baraka ya Jehova. Unaweza ukawa umetengwa kwa mambo mengi, lakini Mungu aliyekuita anajua vile atafanya ndio uweze kuipata baraka yako. Biblia inasema ya kwamba wakati mafuta iliwakataa wote, Samueli akauliza, je, hawa ndio vijana wako wote? Na ndio aliambiwa ya kwamba hapana, kuna kamoja kamebaki, lakini yako ni kadogo hata kakona huko. Naye akasema ya kwamba hatutaketi mpaka huyo ambaye unasema aje. Wakati ambaye alikuja, my friend, mpaka nabii mwenyewe hakuwa anaamini ya kwamba huyu ndiye Mungu amechagua, lakini wakati aliinua pembe, pembe ikamwaga mafuta, ikajulikana ya kwamba licha ya kuwa David amekataliwa na watu wao, amekataliwa na wazazi wake, Mungu amemkubali na Mungu anampenda. My friend, nimekuja leo nikuambia kwamba lazima Mungu atadhihirisha ya kwamba anakupenda. Lazima Mungu atadhihirisha ya kwamba wewe upo pamoja na yeye. Haijalishi vile ambavyo wanasema, haijalishi miaka ile ambayo umesumbuka na umeteseka. My friend, shikilia imani, juana na Mungu, wachana na maisha ya dhambi. Na nataka nikuambia kwamba Mungu huyu atakuestablish mchana kutwa, watu wote wakiangalia, na waambie kwamba huyu ninamjua, hayuko duniani kimakosa, ako duniani kwa mpango wangu na nina mpango na yeye. Wakati ambao David alimwagiwa mafuta awe mfalme, watu wao walishangaa, watu wao walistuka kuona ya kwamba amechaguliwa. Vile Mungu anaenda kufanya ni jambo litakalotisha, ni jambo litakalosumbua watu ambao wanaonaga kana kwamba Mungu hakufikirii. Kumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Jeremiah 29 and verse number 11 ya kwamba Jehova ana mpango mzuri na maisha yako, ana mawazo mema juu yako. Kwa hivyo usife moyo, usivunjike moyo. Kutengwa na watu ama kukataliwa na mume ama mke, kukataliwa na msichana, kukataliwa na dunia, kukataliwa na biashara, kusumbuka na mambo ya maisha haya kusifanye ujitie kitanzi, maana siku ya Jehova kukutetea haiko mbali, na Mungu atakuinua kwa maana ni mwaminifu. Sasa wakati huu Daudi ako kwenye hatari na ako kwenye mambo ambayo yanamsumbua, lakini Biblia inasema ya kwamba likaja jeshi la watu kama 400, watu ambao walikuwa na mashida, watu walikuwa na matatizo, watu ambao walikuwa na masumbufu, lakini kwa kipindi hiki Mungu alikuwa amenyamaza. Mungu hakuwa anaongea na Daudi.
Mungu hakuwa anatumia nabii tena. Mungu alimnyamazia Daudi mpaka Daudi mwenyewe akaamua yeye kuutafuta uso wa Bwana, asitumiwe nabii, lakini yeye mwenyewe afunguke masikio aanze kumsikia Mungu vizuri. My friend, kuna wakati unafikaga katika maisha hata wewe unatamani kusikia kama vile Mungu huambia manabii na wachungaji, kama ndivyo anavyokuambia. Rafiki yangu mpendwa, kuna kipindi kinafika unashindwa utaamini nani, nani atakayezungumza uelewe ni Mungu anazungumza. Lakini kama Jehova mwenyewe anaweza akakutokea, anaweza akakuzungumzia yeye mwenyewe, ninaamini ya kwamba unaweza pata nguvu maradufu ya kuendelea mbele na safari na kujua ya kwamba ana mpango mwema juu ya maisha yako. Kuna kipindi kinafika katika maisha unaona hata waliokunenea ni kama sio Mungu alikuwa amewatuma. Daudi kwa kipindi hiki ako kwenye shida, matatizo, lakini watu wanakuja kumwambia Daudi, wewe ndiye jemedari wetu, wewe ndiye mfalme wetu. Mtu ambaye amejificha kwa cave, mtu ambaye hajui atakula nini jioni, mtu ambaye hajui kutakuwa namna gani, mtu ambaye hajui kukinyesha kutaenda na kutakuwa namna gani. Watu wakaja kwake na wakamwambia, David, wewe ndiye jemedari wetu. Kumbuka ya kwamba unapokuwa jemedari wa watu ama unapokuwa kiongozi wa watu, sasa wewe ndiye mwenye kuwabebea mawazo, wewe ndiye mwenye kujua kutakuwa namna gani, wewe ndiye mwenye kujua watakula nini, wewe ndiye mwenye kujua watavaa nini, wakigonjeka, yeye ndiye mwenye kujua watapona namna gani. Kwa hivyo David ako kwenye shida zake mwenyewe, lakini akaongezewa zingine na watu. Sijui kana kwamba ndivyo kulivyo. Kuna mambo ambayo yanakusumbua, lakini kuna watu nao wamekuja tena katika maisha yako, nao wana matatizo yao na wanahitaji msaada wako. Daudi alifanya nini? Daudi alienda kwa mfalme wa Moabu akamwambia, naomba tafadhali, wacha watu hawa na wazazi wangu pia watoke huko kwenye cave ya Adula waje wakae kwako mpaka nitakapojua Mungu vile anataka na mimi, mpaka nitakapojua mapenzi ya Mungu. Maana on this time, ama kwa wakati huu, I don't know vile Mungu anavyotaka. Haongei, amenyamaza, hatumani, na ni kipindi ambacho ninataka kujua huyu aliyenimwagia mafuta anasema nini. My friend, kuna wakati unafikaga katika maisha wewe unataka kujua aliyekuokoa, aliyekuita katika salvation anataka nini na wewe, anataka nini na maisha yako. Maana yale mambo unapitia unataka anza, lakini mahali ambapo unataka jibu Mungu amenyamaza. Mahali ambapo unataka Mungu aongee, yeye haongei, amekunyamazia. David aliipata kwenye hali kama hii, lakini alisema ya kwamba kaa na wazazi wako, kaa na watu wenu wangu mpaka mimi nitakapojua vile Mungu anavyotaka na mimi, vile Mungu anapanga, vile Mungu anawaza. Maana katika hii situation ambayo ninapitia, lazima Mungu awe kuna jibu, awe kuna jambo anapanga, awe kuna vile anafanya, lakini si understand, sielewi kile Mungu anafanya, sielewi kwa nini niyapitie mambo haya, kwa nini hii hali iwe hivi, sielewi. My friend, Daudi anasema sielewi kwa nini hali ikanigeuka hivi, sielewi biashara imeenda hivi kwa nini, sielewi maisha yakawa hivi kwa nini, sielewi naitana kwa nini siitikwi, sini kwa nini naomba Jehova na sioni majibu, nafunga na sioni majibu. Oh my friend, nimekuja nikutie nguvu na nikwambie kuna kuanga na kipindi cha Mungu kunyamaza. Unaweza ukazunguka kwenye milima yote ukiomba, unaweza ukaombewa, unaweza ukapakwa mafuta, unaweza ukatumia njia zote ambazo utaambiwa na manabii na wachungaji, lakini upate kwamba ni kipindi cha Mungu kunyamaza. Lakini kunyamaza kwa Mungu, nimekuambia kwamba bado mawazo yake yanakuwaza, na bado ninataka nikwambia kwamba mpango wa Mungu ni mzuri katika maisha yako. Licha ya yale mambo unapitia, yeye atajidhihirisha. Maana Daudi pamoja na haya mambo yote, Mungu alikuja katika maisha ya David Na katika maisha ya hawa watu, na Mungu akawabariki kwa njia kubwa sana, akaponya mioyo yao, akamaliza madeni, akamaliza matatizo yale yalikuwa na wao, na Mungu akamuinua Daudi. Na ndio maana unaona katika kitabu cha Psalm anasema, njooni tumuimbie Bwana kwa maana ni mwema na fadhili zake zinadumu milele na milele. My friend, lazima utafikia mahali na hata wewe utasema ya kwamba njooni tumuimbie Bwana. Na mahali pengine anasema hata tusiimbe nyimbo zile zinajulikana, anasema muimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. I know ya kwamba Mungu ataongea, Mungu atatenda katika maisha yako, na hautaimba nyimbo zile zimeimbwa na wengine. Wewe mwenyewe utatunga wimbo wako na utamwimbia Jehova kwa sababu ametenda. Katika maisha kuna kipindi ambacho hata Musa alinyamaziwa na Mungu, na wakati Mungu alinyamaza na amempatia kazi ya kuongoza wana wa Israeli awapeleke nchi ya Kanaani, wanapata njaa kwenye jangwa, Mungu amemnyamazia. Wanapata kiu, wanalilia Musa, Mungu amenyamazia Musa, haongei. My friend, Musa anateseka, Musa anasumbuka, Moses anashindwa, nitafanya nini na hawa watu? Mpaka kuna kipindi kilifika Musa akamwambia Mungu, hawa watu ningetaka ukumbuke ya kwamba sio mimi niliwazaa, sio mimi nilitunga wazazi wao mimba ili waweze kuwazaa. Musa aliongea na Mungu akiwa na uchungu wa moyo, kwa sababu Mungu amempa kazi na alafu amenyamaza. Kwa kipindi hiki labda ninaongea na wachungaji ambao wanaona Mungu amenyamaza, labda ninaongea na manabii ambao wamenyamaziwa, labda ninaongea na wana praise team ambao wamenyamaziwa, labda ninaongea na viongozi wa ibada ambao wamenyamaziwa, labda ninaongea na intercessors ambao Mungu amenyamaza kwao. Ningetaka nikwambie, hata kama amenyamaza, mawazo yake ni mema. Hata kama amenyamaza, yeye ana mpango mzuri na maisha yako, na ni lazima atautimiza huo mpango wake mzuri. Wakati Mungu aliongea kwa mtumishi wake ambaye anaitwa Mose, na Mungu akatengeneza njia kwenye bahari ya Shamu. Wakati Moses alikuwa amelia sana na wana wa Israeli wamelia sana, wakati Mungu alitengeneza njia, hata kama Moses alikuwa na kigugumizi, alikuwa na ulimi mzito, alikuwa anaongea akistama, my friend, Biblia inasema ya kwamba chapter 15 ya Exodus inasema Moses akatunga wimbo, akauongoza. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa kwaya master na ulimi wa kigugumizi, lakini alitunga wimbo na akasema, sitaimba zile zimeimbwa na wale wengine, mimi mwenyewe nitautunga wimbo wangu. Na huo ndio Israeli wote waliimba. My friend, Musa hata kama hakuwa anajua kuongea vizuri, wakati aliona matendo ya Bwana, wakati aliona ukuu wa Bwana, imagine alimwimbia Bwana wimbo na huo ulimi wa kigugumizi. Haijalishi vile unaibanga, haijalishi unaanza wimbo katikati ukielekea mwisho, haijalishi unauanza mwisho ukiuleta hivi. Nataka nikuambie kwamba kile Mungu anaenda kutenda in your life, lazima utaimba a new song, utaimba wimbo mpya, wimbo ambao hujawahi imbika mahali pengine, lakini kwa sababu Mungu amekuonekania. Kwa hivyo, dada yangu na ndugu yangu, mahali popote ulipo, inawezekana Mungu amenyamaza hata kwa kipindi hiki kigumu ambayo dunia inapitia na watu wengi wanapitia hali ya kuwavunja moyo. Nataka niwaambie, msife moyo, Jehova ataongea. Maana hata kama amenyamaza, hajafunga macho yake, bado anaona. Na hata kama amenyamaza, bado uko kwenye mawazo yake, anapanga mazuri juu yako. Ningetaka nikwambie kwamba wakati yeye Mungu anapika na wakati nyungu ya Mungu iko kwenye jiko, na wakati Mungu ndiye your chef, yaani ndiye mkata kitunguu, ndiye muweka nyama, ndiye mpishi wako. Ningetaka nikwambie kitu kimoja ili muunderstand Mungu na uelewe. Kitchen ya Mungu haitoi harufu, na kitchen ya Mungu haionekani. Jambo lingine, kitchen ya Mungu My friend, hauwezi ukasikia visu vinagonganishwa huko na vijiko na zile vitu zingine. Hapana. Biblia inasema yeye hutuandalia meza, lakini kule yeye anapikia hatujui. Kwa hivyo ningetaka nikwambie kwamba Mungu hata anapopika hauwezi ukaelewa kana kwamba anapika. Hauwezi ukaelewa chakula kimefikia wapi ndio kiweze kuiva. Wakati mwingine unapotembea mahali unaweza ukasikia ehe, hiyo ni kitunguu imekaangwa. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe unajijazia ya kwamba after few minutes chakula itawekelewa kwa meza, lakini kwa Mungu sio hivyo. Hauwezi ukajua kana kwamba kuna kitu anafanya, na taimu nyingine inaonekana ni kana kwamba amesahau kila kitu, lakini yeye huwaga katika shughuli za kukuandalia kilicho kizuri, shughuli ya kukuandalia kitu ambacho kitakufanya upatie sifa milele. Kwa hivyo ningetaka nikwambie, if God ndiye your chef, if God ndiye mpishi wako, usidhanie ya kwamba utasikia harufu ya kwamba anapika nyama ama ni ugali ama ni kienyeji ama ni mchele ama ni pilau ama ni nini anapika. Hautaelewa. Kile wewe utafanya, atakupeleka kwenye meza. Na example nzuri ni wakati ambao Yesu alikuwa na watu kule jangwani, aliambia mitume ya kwamba waambie wakae chini wakule. My friend, mitume walishangaa, wakashindwa hawa watu watakula nini? Watu zaidi ya 5,000, na Yesu anasema wakae chini wakule, watakula nini? Lakini yeye Yesu alikuwa anajua ya kwamba ameongea na Baba, na alikuwa anajua ya kwamba chakula cha hao watu kiko. Ndio maana wakati mwingine unaona manabii, na hata mimi nikiwa nabii nakwambia kwamba kuna mema yako njiani, lakini unapoangalia unashindwa, haya mema yatapita wapi? Haya mema yako kwenye njia gani? Haya mema yatatendeka lini? Lakini Mungu amejiandaa kutenda mema, na Mungu amejiandaa kukupatia ushindi. Hata kama huoni kana kwamba anashughulika, Mungu ako kwenye shughuli za kukupatia victory. Mungu ako kwenye shughuli za kuyafanikisha maisha yako. Mungu ako kwenye shughuli za kufanya ujue ya kwamba yeye anakuanzia mema na mambo ya ajabu. Kwa hivyo mahali popote unaponisikiza, ningetaka nikuambie ya kwamba Yesu alipowaambia wakae chini wakule, baada ya muda mdogo wao kuheshimu na kusikia na kutii sauti hiyo ya kukaa chini, Biblia inasema ya kwamba Yesu kuna mkate aliletewa na samaki chache sana, na alipoinua akamshukuru Mungu, akazimega, akaambia mitume wake, wapatieni watu. Na wakati walipatiwa, walikula wakashiba mpaka wakasasha. My friend, Mungu anajua kile atafanya, na usikufikirie kwamba Mungu atatumia maidi zako, maana akili zako ni chache sana. Kumbukeni ya kwamba tunasema ya kwamba mtu anatumia akili tano, na hizi akili tano Mungu alikugawia. Kwa hivyo aliachwa na nyingi sana, na ndio maana mimi wakati mwingine naambiaga Mungu ya kwamba use your own ways katika maisha yangu, use your own ways. Mungu nibariki na pesa with your own ways. Mungu niinue with your own ways. Mungu nibariki with your own ways. Mungu niponye with your own ways. Maana njia zake Mungu ni nyingi na anaweza akazitumia na maisha yawe mazuri. Naweza taka liwe ombi lako ya kwamba use your own ways katika maisha yangu ili niweze kufanikiwa na kuona mkono wako na kuziona nguvu zako. Kwa hiyo hata kama amenyamaza bado yuko kazini, hata kama haongei bado anajua kile atafanya. Kwa hivyo shikilia imani na usivunjike moyo, usikate tamaa, usitoke ndani ya salvation. Na kama ulikuwa umeregea regea katika imani, rudia imani, maana hata kama amenyamaza ataongea na atatenda na utamshukuru. Nimesema ya kwamba utamwimbia wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Na hata mwimbaji akasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, Kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Huyo mwimbaji alisema hivyo kwa sababu ya nini? Aliona Mungu ametenda. Mwingine naye akasema ya kwamba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 ameniona. Mwingine naye akasema, I have a father who never ever fail me. I have a father who never ever fail me. Jesus is my father who never ever fail me. Rock of ages who never ever fail me. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba hata wewe utawimba wimbo mpya na wimbo ambao sio wa kawaida. Hata mimi niliimba wimbo baada ya kumuona Mungu. Nikaimba wimbo unasema we wama. Hebu nikugusie kidogo. Huu ni wimbo mimi mwenyewe nilitunga na nikauimba kwa sababu niliona Mungu vile ametenda. Nilikuwa naona kama amenyamaza, nilikuwa naona kama amenisahau, nilikuwa ninaona kama atatenda, lakini wakati niliona mkono wake nikaimba huu wimbo na nikasema, wewama Ngai wewama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. Wewama, wewama, wewama Ngai wewama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. Nĩndoiga wewama, wewama Ngai wewama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. Wewama Jehova, wewama Ngai wewama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. Nĩtuge wewama, wewama Ngai wewama ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama. Wewama, wewama, wewama Ngai wewama
ciĩranĩro ciaku Ngai nĩ ciama.
Na kuna mwingine tena amesema juzi, ulisema utatenda
na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndiyo maana,
Ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ulisema,
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Na mimi na wewe tuseme, na ijulikane wewe ni Mungu,
Na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
Sema na mimi,
na ijulikane wewe ni Mungu,
sema na mimi,
na ijulikane wewe waweza,
kwa yale unapitia Bwana,
na ijulikane watenda mambo makuu,
Ombi lako na ijulikane
Wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
Bwana usiku na mchana,
na ijulikane wewe ni Mungu,
ijulikane Baba.
Na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Nataka niombe na wewe na ili ikajulikana ya kwamba yeye ni Mungu, hata kama amenyamaza. Nimekuambia kwamba hajafunga macho yake, bado anakuwaza na anakufikiria mema, najua yatayatimiza. Cha tuombe. Baba mwema uishie na uwezaye, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji na msikilizaji mahali popote alipo katika dunia hii. Ninaomba ya kwamba wakati huu ambao Bwana anaona ya kwamba umenyamaza katika maisha yake, na ikaweze kujulikana ya kwamba wewe ni Mungu mkuu na unamuwaza mema, na ikaweze kujulikana ya kwamba Jehova haujamsahau. Hata nchi yetu Bwana wa mbinguni ya Kenya na dunia yote kwa jumla, Jehova, tunaomba ya kwamba na ijulikane wewe ni Mungu, ya kwamba hata kipindi hiki kigumu Bwana unatuwazia mema Jehova Shama, na ninaamini ya kwamba utajidhihirisha. Daudi alifika mahali akasema ya kwamba watu wetu kaeni hapa, wazazi wangu kaeni hapa mpaka nitakapoyajua mawazo Mungu aliyonayo juu yangu. Bwana, ulikuwa umemnyamazia Daudi, lakini macho yako yalikuwa naona, na kwenye Bwana mawazo yako ulikuwa na mpango mzuri na maisha ya Daudi, na ndiyo maana kunyamaza kwako si kusema ya kwamba Baba umegeuka ama umebadili nia yako. Uliitimiza na ukadhihirisha nguvu zako. Nami siku hii njema ya leo naachilia nguvu zako kwenye maisha ya msikilizaji na mtazamaji, nikiomba ya kwamba na ijulikane wewe ni Mungu. Tenda Imanueli, utukufu kurudie na heshima zote, na ijulikane ya kwamba ako kwenye mawazo yako na kwenye kitchen yako kuna vitu vinapikwa kwa ajili ya maisha yetu. Kuna baraka inaandaliwa, kuna ushindi unaandaliwa, kuna mema yanaandaliwa, kuna financial breakthrough, kuna breakthrough ya business, kuna breakthrough Bwana wa mbinguni ya ndoa, kuna breakthrough Bwana wa mbinguni ya kuona kuoleka katika jina la Yesu. Ushindi, baraka, amani na upendo wa Jehova ukae pamoja na wewe milele. Pona wewe mgonjwa, kombolewa wewe ambaye unasumbuliwa na maroho machafu, wekwa huru kutokana na kila utawala na kila mamlaka ya adui. Usilie tena, kwa maana Mungu anakuwazia mema. Ubarikiwe na uinuliwe mpaka utakaponipigia simu ama tuonane, uniambie shwari, Jehova ameninenea na Mungu ametenda. Uutunge wimbo kwa ajili ya Mungu wako, umwimbie wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. God bless you, God bless you. Shalom, amani ya Bwana iwe na wewe kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Sema pamoja nami, amen. God bless you.